Asifiwe. Mwathani agocwo. Praise Jesus. Hey. Hey. Na niĩ ndinaina na nĩguo waina. Ndinaruga na nĩguo waruga. Na ndũngĩhota kugirĩrĩria Ngai. Bwana asifiwe. Praise God. Last year wakati kama huu tulikuwa tunasema Happy New Year. Na saa hii tuko mwezi wa 5 na uko uhai na unaambia Mungu asante. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine saa hii hawajielewi, hawajiwezi. Nimekutabiria katika jina la Yesu. Leo kama ni mapenzi ya Mungu, maisha yako itasonga vizuri, milango yako itafunguka vilivyo na hautakuwa the same again. Bwana asifiwe. Geukia ndio mwambie my neighbor. Unaona kuanzia leo zile vituko na sarakasi zilikuwa zinaendelea kwa maisha yako, hautawahi zipata tena. Hautawahi zipata tena. Mwambie na kuanzia leo kuendelea mbele, kenye ulikuwa naomba Mungu akupee, Mungu akutimizie. Na yeyote ule amekupangia mabaya, inua mkono juu, sema back to sender. Back to sender. Hey. Hurira Yesu wega. Ũmũthĩ gũtihana ta ira. Hallelujah. Hey. Hurira Ngai rũhĩ rwega. Bwana asifiwe. Chukua mkono wako juu tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunanyenyekea mikononi mwako mchana mwema wa leo Bwana. Tumekuona kuanzia asubuhi, tumekuona ukiwa wa karibu, na kwa ukweli Baba umetunenea, tumesifu, na kwa ukweli umesema Baba hautatuachilia kama fungua mbingu la tatu Jehova. Endelea Mungu ajabu kuwa pamoja nasi Bwana, na kwa ukweli hata wakati Mungu ajabu wa neno, mtumie kama chombo chako, nisionekane tu uonekane. Mwanani nisitangulie tu utangulie, watu wako wafunguliwe Mungu wa ajabu, mambo zao ilainishwe upya, kwa maana wewe ni Jehova. Tunaomba mwanzo mpya Mungu wa Israeli kwa uwezo na unyenyekevu Mungu wa ajabu, tukigoja kenye unatupea Baba. Tubariki na utuinue, maana unaweza. Maroho zote za confusion Jehova uweze kutuondolea kuanzia saa hii, na tunaachilia neema na Roho wako Mtakatifu, na ukitena ukitimiza tutasema ni asante Baba, na ni katika jina la Yesu tuomba na tumeamini. Amen, amen, amen. Shika your neighbor, kaa chini na yeye. Right. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Yesu akumio. Mimi sijawahi sifu kama leo. Tangu nizaliwe hata siku nafikiri naweza ruka ruka. Hey. Sunday kama ya leo itakuja ingine lini? DJ utatuambia. Bwana asifiwe. Nimefurahi kwa yeyote ule amekuja kwa madhabahu ya Bethsaida leo. Karibu sana and may God bless you. Ukiwa mgeni, ukiwa mwana Bethsaida, ukiwa mzee, ukiwa mama, ukiwa mwanayuri, ukiwa nani, may God bless you abundantly. Bwana asifiwe. Tupigie wachungaji wetu makofi mazuri kwa neema. Mungu awabariki na awazidishie wema wake. Pigieni security wetu makofi mazuri. Pigieni ushers makofi mazuri. Na kwa ukweli yote ule alifanya kazi on Sunday. Ila ni mali yako, ila ni kupika, ila ni kukunja, ila ni kukula, ila ni kununua keki. God bless you. Bwana asifiwe. Na majina yangu naitwa hivyo. Leo nitaisema kwa sababu ya Mawiko FM. Bwana asifiwe. Reverend Miriam, Bwana asifiwe. Anashukuru kwa vile DJ Love alinitafuta na kwa ukweli tumetoka na yeye mbali. Bwana asifiwe. Akikuja hapa hata hakuwa anaongea. In fact, nakumbuka pastor akimfanyia deliverance hata hakuwa anajua kenye anafanyiwa. Kenye niliona tu alinama alafu akainamka. And I remember kuna story alinipatia na nikamwambia kuna God of second chance. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maombi yangu na Mawiko TV ningeombea Mungu awabariki, awainue Awaneemishe na najua mtaenda mbali, si ndio? Bwana asifiwe. Ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ndũkaneke mũndũ ũrĩa, na gĩkorwo wĩ mũrathimani rathima mũndũ ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe. Na nĩndakena mũno nĩ tondũ wa inyuĩ. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega, na every now and then you are most welcome. Bwana asifiwe. Kenya najua Mungu akikupenda hakuna mahali huwezi ingia. Bwana asifiwe. Mungu akisema siku ni yako hakuna mahali huwezi ingia. Bwana asifiwe. And I'm sure we are going somewhere. Na najua mahali tuko Mungu kuna njia ingine amesema tutafika. Bwana asifiwe. Leo nataka kuongea kwa ufupi sana maana masaa imeenda sana, na kwa ukweli tumekimbizana nazo na Mungu amekuwa pamoja nasi. Hujasikia njaa, hujachoka na bado tunang'eng'ana. Bwana asifiwe. Tell your neighbor umuthi nĩ Ngai ti ithuĩ. Mũbango wa Ngai ti wa mũndũ. Mũgeithie tu na guoko, mũrie Sunday ta ĩno wamĩonete kũ? Mũrie tu Sunday ta ĩno wamĩonete kũ? Niĩ ndaina nginya ndaigua mĩmero ta eka atĩa? No tũrĩ hamwe maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa ciugo nini, ama nataka kuongea kuhusu mambo kidogo, mambo dogo sana, kwa ufupi sana, na kichwa ya kenye naongelelea ni spirit of almost there. Spirit of almost there, ama roho ya kukaribia kufika. Bwana asifiwe. Mahali tuko saa hii, watu wengi wamepatana na depression kwa sababu ya mambo yenye umekuwa ukitarajia, lakini karibu uifikie unakuta inakatikia katikati. Bwana asifiwe. Watu wanazunguka kuenda ma interview, mtu anaenda, unaingia kwa ofisi fulani, unapatikana kweli umesoma na kweli ile position unafaa kupewa labda hata ni ya HR, na unasifiwa sana na wanasema kweli nafasi unaweza ipata, but all of a sudden unasikia hapana, kazi haiko tena. Bwana asifiwe. Watu wengi wamekuwa na matumaini ya kwamba ninaweza endelea na maisha, ninaweza weka hii biashara, ninaweza pata hii na hii, lakini unakuta bado hakuna njia. Bwana asifiwe. Ama unakuta labda mtu mwingine ameingia kwa hisani yako. Unaweza kuwa kweli ulikuwa na matarajio mazuri sana kwa kitendo yako wewe mwenyewe, kwa matendo ya watoto wako, kwa matendo ya familia yako, lakini wakati unataka kufanya ile jambo, all of a sudden inakatikia katikati. Bwana asifiwe. Na hii mambo nikiongea bado iko na watu wengi, ni watu wengi wameipitia. Unakuta mimi nilikuwa na kazi na kwa ukweli ilikuwa inasonga vizuri, kwa ukweli kazi yangu ilikuwa na customers, lakini nilikuwa nataka kuongeza ndio customers wakikuja wasikose kitu. Wakati nimepata pesa fulani, kitu inatokea, unashindwa na kuongeza kazi yako. Bwana asifiwe. Spirit of almost there. Bwana asifiwe. Tukimbia nami katika kitabu ya Yohana 5, tutasoma jamaa hapo fulani. Kimbia nami mchungaji, Yohana 5:7. Bwana asifiwe. Tusomewe kidogo ndio tuweze kupelekana.
Naye akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotibuliwa.
Ehe. Aha. Ehe. Bwana asifiwe. Huyu ni jamaa alikuwa amekaa mahali, na wakati mmoja malaika alikuwa anakuja kwa ile ziwa, ilikuwa imewekwa matawi matatu ama matenti mahali. Bwana asifiwe. Na wakati ilikuwa imewekwa, malaika alikuwa anashuka kutoka juu, na akishuka anaingiza mmoja pale na anapona. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba siku moja mtu mmoja akatokea tu, akawa hana mtu wa kumuingiza pale kwa ile maji, lakini Yesu akatokea akamuuliza, jamaa, unataka nini? Akamwambia, nataka kuponywa, maana nimejaribu kuingia kwa hii maji, lakini nikiikaribia inanishida. Bwana asifiwe. Ninataka kukuongelesha wewe mwenyewe siku ya leo. Umejaribu, umejaribu, umeng'ang'ania maisha yako, unakuta tena hakuna kitu inasonga. Watu wamefikishwa vikwazo fulani ama viwango fulani na shetani. Wakati unaenda kufanya kitu fulani na kwa ukweli umejiwekea pesa fulani, kitu inakuja inakula zile pesa zako. Bwana asifiwe. Unakuta mtoto amegonjeka na hakuwa mgonjwa. Unakuta kitu imeingia kwa familia yenu yenye inakuhitaji wewe mwenyewe ugharamie zile pesa uko nazo. Kwa hivyo ile biashara ulikuwa unataka kuweka ama ile makaribio ya kazi yako mahali ulikuwa imekaribia hautaweka. Bwana asifiwe. Unakuta hata ndoa nyingi zinahairishwa kwa sababu ya spirit ya almost there. Umepanga Harusi imewekwa, all of a sudden kitu inasema hapana. Unakuta mtu anasoma, wakati anaenda kupata degree, kikitu inakuja katikati, unakatizwa. Bwana asifiwe. Haswa pia na wale wa mama, mtu anapata umebeba mimba miezi 9. Bwana asifiwe. Praise God. Wakati wa kupata mtoto, wakati umepelekwa hata uchungu umefika, unasikia amezaliwa mtoto mnono, mtoto mzuri sana, lakini amekufa. Bwana asifiwe. Wale wangu sasa hivi watu wanakufa na miaka ndogo sana. Unakuta mtu kwao ametarajia atafikisha miaka 70, lakini kitu inatokea tu katikati, unakuta hata hujafikisha 50. Kiugonjwa tu kinatoka kwenye kinatoka. Unasikia mtu amepelekwa India, all of a sudden ilikuwa kidonda kidogo tu sana, inazaa kansa. Bwana asifiwe. Praise God. Na hiyo ndio roho yenye nataka tuondoe siku ya leo. Hiyo ndio kitu nataka tukemee siku ya leo. Haijalishi tunatoka saa ngapi, haijalishi mipango ilikuwa aje, lakini mara ya mwisho kenye tumekujia lazima tutaenda na Bwana asifiwe. Unakuta mtu anajaribu kuendea ng'ambo vitu, amekusanya mali yake vilivyo, anatarajia siku moja nitaweka hii kazi ikiwa kubwa, lakini one day kitu inatokea, pesa yako inasambaratika.
Amen.
Hii yote ndio imetupatia kichwa yetu ya siku ya leo, roho ya kukaribia kupata. Na hii ni roho iko kwa mafamilia nyingi, hii ni roho iko kila mahali, hii ni roho inashikanga wamama, vijana na hata wababa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu ako sawa, maisha yake iko sawa, kila kitu kimwangalia kwa sawa, lakini miaka nenda ikiendelea, unakuta maisha imeanguka chupu, hakuna kitu, hana chochote, hajui nini inaendelea. Bwana asifiwe. Kuna baadhi ya mambo kadhaa nataka tuone venye inakuwa, ama kuna vitu zinafuatana kulingana na kenye nataka kuongelea leo. Number 1, mwenye anaandika, kuna jambo moja huwa inatokea. Number 1, kutokea kwa mtu mwingine badala yako. For example, umeenda interview kwenye umeenda, ama ile wewe mtu alikuitia kazi na umejiandaa vizuri, umevaa vizuri, umejipamba vizuri, umevaa certificate zako kwa maana unajua uko kazi, lakini ukiingia kwa ile mlango unakuta mtu mwingine amechukuliwa kabla ufike. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kitu kingine inatokeanga, tuseme uko na biashara, baadhi ya zile vitu wewe unauza, kuna mtu amekwambia siku moja, nataka ukuwe unaniletea hizi vitu zako, na tukajadiliana, nitakuwa nikikununulia vizuri. Wakati umejiandaa, hata labda umekopa hizi pesa, kitu fulani inatokea tu, anakwambia hata niliona kitu ingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hapo ndizo vitu zinaleta kitu inaitwa depression kwa maisha. Unakuta huyu mtu amekosa tumaini. Lakini nakumbuka kuna jamaa mmoja kwa Biblia anaitwa Joshua. Maandiko yanasema kwamba Mungu alimwambia hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako kwa maisha yako yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Chochote kile unafanya siku ya leo, anza kutabiria maisha yako kama Joshua. Watu wakisoma maandiko wanasema kwamba Joshua alikuwa nadhani ni vita, alikuwa anaambiwa hakuna mtu anaweza kukupiga, hakuna mtu anaweza kukufanyia chochote, lakini maandiko yanasema hakuna mtu atakuwa mkubwa wala mdogo kwa maisha yako. Wewe ndiye kila kitu na wewe ndiye utakuwa wa kusema. Bwana asifiwe. Nataka unitabirie huyo neighbor yako, umwambie leo wewe ndiye Joshua wa maisha yako, na chochote kile ilikuwa imekwama kwa mambo zako leo imekwamuka. Bwana asifiwe. Hiyo ni spirit moja yenye imekuwa ikisumbua maisha yetu sana. Number 2, kuna kitu nimesema nataka kwenda haraka, sio venye nilikuwa nimepanga kwa sababu ya muda na wakati. Kitu ya pili, kitu au mtu kutoweka kabla ya wakati, premature something. Saidia kikazi ndio uingie katika position yenye unataka, but all of a sudden akitaka kukusaidia yeye anafutwa kazi. Yaani unakuta umeenda ndio ile ofisi ile, na ile ndio ofisi inayofanya vitu zangu zote, na nimeambiwa kesho nilipoti kwa ile ofisi, lakini jana unasikia iliungua. Uko na mzigo wa nyanya umebeba na gari haswa, na unajua unataka kuupeleka sehemu fulani, mvua kubwa inanyesha, gari inakwama kwa barabara, unalala kwa ajili ya wiki, zinaoza.
Bwana asifiwe. Unajikuta umerudi chini vilivyo. Zile pesa zenyewe ni za kukopa. Bwana asifiwe. Maisha yako inaanza kushuka vile mwenyewe huwezi elewa. Yaani unaona ndio ile baraka zangu. Na kwa ukweli watu wanakupigia simu kwa stage, tunakugoja, hizi ndizo tunauza leo. Mboga zetu hatutaki iharibike. Lakini unang'ang'ana tu kitu inatokea. Na ndio maana nawaambia tukiomba hata mvua, omba mvua ya baraka. Bwana asifiwe. Unaweka vitu baadhi labda ni nguo, umezihifadhi mahali unaweka kwa kinyumba. Wakora wanaingia kwa hiyo sehemu jana tu na kesho yake tunazipeleka, zinaibiwa. Bwana asifiwe. Yaani unasikia, unaihisi, lakini kuishika ukikaribia inaleta
Shida.
Na hapo ndipo tumekwamishwa na shetani kimaisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Twende haraka sana namba 3. Kuahirishwa ama kusongeshwa mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Unakuta kuna harusi inaweza kuwa imepangwa na mmeiarrange miaka kama 5 hivi. Alafu nakuta msichana ama kijana anakuambia nimepata mzuri kukuliko. Mimi sikutaki nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Unapanga dauri na kila kitu iko tayari. Na kwa ukweli hata watu wanajua kwa familia mnafaa kwenda. Lakini hiyo asubuhi kijana anakuambia mimi sikutaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Niangalie mwanamke mwenye ako karibu na wewe. Muulize, ukiambiwa wewe si beautiful unaweza sikia vibaya? Muulize tu. Mtu akikwambia wewe hata si beautiful unaweza sikia vibaya? Na unakuta mtu anaambia mwanaume mimi sikutaki wewe. Mimi hata sina haja na wewe, niliona mzuri kukuliko. Na huyu mwanaume umezaa na yeye, macho, mdomo, kisigino ni yako, unamwambia humtaki. Mwana no bishop. Mũndũ acoke kwenda ndigũkwenda. Mũndũ ũcio ũngĩkĩmũraga. Bwana asifiwe. Hakuna kitu inadimote mwanaume kama kumwambia umemdharau. Afadhali mwambie nenda, mimi nianze maisha yangu upya. Hasa hata mwanamke. Bwana asifiwe. Na hiyo bado ni kitu bado inaingia kwa kikazi, toka kwa mapenzi sasa, ingia kwa kazi. Mtu amekuja amekwambilia gold mahali, na hii gold inahitaji pesa fulani, na unaenda unazitoa mahali zipo, na unaenda unanunua, lakini ukikuja kujua ni fake. Bwana asifiwe.
Amen.
Spirit of Eh? Spirit of almost there. Nakimbia tu, sitaki kuongea mambo mengi. Tena namba ngapi? Kitu kutohitajika tena. Yaani reject. Siku hizi nilisikia hata kuna wababa reject na wamama reject. Tarorera ũcio ũngĩ mũrĩ we wĩ reject. Ni ma Ngai ũngĩnjĩta ũguo ma Ngai ingĩkũhũra mbara tena ndahũra haha rwĩmbo ma. Yaani mtu hata hana haya kwambia wewe ni reject hata na maisha yangu. Hakupei unga, halali kwako, hamjuani. Na nikukuuliza tu, kukupoza tu, kuuliza ni aje baby, naweza nikakuoa. Hiyo ni shida. Bwana asifiwe. Na huyo mtu ameng'ang'ana sana akufikie. Ewe kora we reject wewe tũtingĩtwarana. Na seriously speaking, mwenye anakuambia hivyo hata ukimwambia ni reject zaidi yako. Nashangaa huyu nini ananiambia? Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kwa vitu zenye unauza umezimwagilia maji asubuhi, sukuma ni nzuri, mboga ni nzuri, umezitoa soko asubuhi, vitunguu nzuri, karoti ni nzuri, zina shaini kushaini kabisa, na mtu anakuambia hizi ni reject, siwezi nunua. Bwana asifiwe. Hii ni roho, unataka uelewe hii ni roho.
Amen.
Kiroho.
Roho.
Hii ndio ni kama maski inawekwa mbele yako usionekane, wala mali yako isionekane, wala kenye unauza isionekane. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapo ndipo tumefikishwa na shetani. Kila kitu yetu nakuta inakataliwa, kila mipango yetu nakuta inakataliwa, kila unaonena inakataliwa. Ukitoa hotuba nzuri hata hawakuelewi, hawataki hata mambo zako. Mkiitwa kwa mikutano fulani useme tu jambo moja haisikiki. Nasikia kila mtu anakuambia hapana, na hakuna kitu umefanyia mtu.
Kitu yake umekula, anakukataa tu bure. Inua mkono mwambie Mungu, mimi si reject. Bwana asifiwe.
Amen.
Namba 5, kupatikana na kitu au sifa mbele yako. Imagine venye watu wa kwenu wanakusifu kwa kila mipango. All of a sudden wanaanza kusifu mtu mwingine. Na si kwamba umeisha, si kwamba una pesa, si kwamba kila kitu ati imeenda mahali, lakini sifa imeondoka. Bwana asifiwe. Na wewe unabaki bila kitu. Hapo ndio depression inaingia zaidi ya venye inafaa. Unakuta watu wanakukataa, rejection inaingia kabisa. Sifa yenye ulikuwa nayo kila kijiji ilikuwa inakujua tu wewe. Ukitokea mahali na gari yako ni wewe tu, ukisimama mahali ni wewe tu, ukiingia kwa hoteli ni wewe tu, ukiingia kwa klabu ni wewe tu. All of a sudden sifa inafanya nini? Inashuka. Si kwamba si smart, si uvai vizuri, si ati huna pesa, si ati huna chochote, lakini hii roho inakamata hata sifa yako, inakurudisha nyuma. Mwenye anaikamata anajiweka mbele yako, anajitangulia kwa mambo zote, na unakuta kwa misemo yote ni yeye, kwa kazi zote ni yeye, kwa baraka zote ni yeye, kwa mipango yote ni yeye, kwa kila kitu ni yeye, hata adili kipangwa mahali ni yeye. Unabaki hivyo bila kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa kila kitu napenda kuingiza maandiko kabisa. Praise God.
Amen.
Twende nami katika kitabu ya Mhubiri. Sorry. Tuko wapi mchungaji? Kumbukumbu la Torati. Kimbia nami katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati. Nisomee 28 hiyo mstari ya 30. Nataka unielewe kenye nasema. Ati mtu anakuja na kuambia mzigo wako sio mzuri, peleka kwenye unajua, na umekuwa ukimuuzia usiku na mchana. Mtu anakuangalia tu hivyo na kuambia sifai baba, achana na maisha yangu. Sifai kukuandika, sifai kukufanyia kazi, sifai kukuajiri. Na maisha naye miaka mingi. Ambia mwenzako hiyo ni roho. Hiyo ni roho. Na ni roho mbaya sana. Inakudhalilisha, unaweza jua, unaweza fika mahali uone hapana, sifai. That is why unapata watu kwa barabara wakijiongelesha. Ushaipatana na mtu umekaa kwa kiti moja unaona tu anajiongelesha. Leo washana moto sio? Ako peke yake na anajiongelesha kabisa. Hizi pesa zangu sijui zilienda wapi. Ah, watu sijui wananionea nini. Na anajiongelesha peke yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikupenda ni hilo. Wacha tusomewe Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 30.
Mtachumbia wasichana,
Hebu sikia. Hebu anza tena.
mtachumbia wasichana,
Mtachumbia wasichana, lakini watu wengine watalala nao.
lakini watu wengine watalala nao.
Mekaa na yeye miaka 5, miaka 6, miaka 10, umemvalisha vizuri, umemwekea kazi, kila kitu iko sawa. Wakati unataka kumuingiza kwa nyumba, mwenzako anachukua. Na unamuona? Sio mimi, ni maandiko. Na hiyo ndio imekuwa historia kwa mambo yote. Hiyo ndio imekuwa kila kitu kwa mambo yote. Hiyo ndio imekuwa kwa dunia yetu. Ukijaribu, uking'ang'ana, ukitoa mali yako, mwenzako ako nyuma yako ana kunyang'anya.
Chukua.
Hiyo ingine.
Mkijenga nyumba watu,
Sikia.
mkijenga nyumba watu wengine watakaa ndani yake.
Umenunua shamba ndio hili. Mwenye anakuona ako hapa neighbor tu. Na kwa ukweli umenunua akiona. Hakuambii kuna tatizo mahali pale. Unajenga nyumba na unaijenga vizuri inakuwa nzuri. Unaitana sherehe watu wakule na wakunywe. Wakati tu unakaribia kupatiwa ufunguo, unaambiwa nyumba iko na kesi. Bwana asifiwe.
Amen.
Spirit of almost there. Ukijaribu kufikia baraka zako, na kwa ukweli umepeana pesa zako zote, hata zingine labda ni roni, lakini hii nyumba iko na kesi. Unasikia mwingine alikuwa amenunua na anangoja ujenge. Ukimaliza kujenga ndio anasema hapana, hii nyumba iko na kesi. Na kwa ukweli kesi Bwana asifiwe. Na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba ukijaribu ama uking'eng'ana haufurahii kenye wewe ni yako, maana mwingine anaifurahia. Ambia mwenzako shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Na hapo ndipo tumefikishwa na shetani, maana kuna labda laana za kifamilia zilisema hautawahi furahia, hutawahi kaa maisha mazuri, hautawahi pokea kenye ni yako, maana hii ni roho. Ambia shetani nenda. Aha.
Mkipanda mizabibu, watu wengine watavuna.
Kia. Umeotesha mahindi, umeotesha maharagwe, umeotesha kila kitu, na wakati unakaribia kuitafutia soko, usiku wengine wanakuja na magunia, wanavuna, wanapeleka kwa soko wenyewe, ukienda kuangalia hamna kitu. Bwana asifiwe. Yaani umejaribu kulimia kitu, wakati imekuwa kitu haswa yenye unaweza shika na mkono, unakuta hapana. Mwingine alikuja usiku akang'eng'ania akakuibia, yeye anafurahia, unabaki na machozi. Bwana asifiwe.
Amen.
Aha. Hebu rudia tena hiyo nafasi tena. Nataka uelewe kabisa. Hiyo bado Kumbukumbu la Torati.
Mtachumbia wasichana, lakini watu wengine watalala nao.
Umeshika hiyo? Hiyo ingine.
Mkijenga nyumba, watu wengine watakaa ndani yake. Mkipanda mizabibu, watu wengine watavuna.
Ehe. Soma hiyo ingine.
Ng'ombe
Hebu sikia. Ng'ombe inaweza kuwa baraka ya anything. Aha.
wenu watachinjwa mbele ya macho yenu.
Bwana asifiwe. Sijui kama unaelewa hiyo maandiko venye nasema. Eh? Yaani umeweka mali vizuri. Umeweka kama ni mifugo zako vizuri. Umeiisha miaka mingi sana. Lakini siku moja watu wanasema hapana, huyu mtu hatumuelewi zaidi, lazima atufanyie kafara ndio tujue kwa uhakika hizi mali ni zake. Zinachinjwa kama anaangalia. Yaani baraka zako zinaenjoiwa na watu wengine ukiona. Haufurahii wewe mwenyewe, haukuli wewe mwenyewe, hauishiki na mikono yako mwenyewe, wengine ndio wanaifurahia. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini unaiona ndio hizi na haikusaidii.
Nikusaidie.
Inua mkono ambie Mungu nisaidie.
Nisaidie.
Tukimbie katika kitabu ya Mhubiri 6. Usikie venye anataka kusema. Mhubiri 6 mstari wa 2.
Mungu humjalia mtu utajiri, mali na heshima.
Mhubiri 6. Mhubiri 6 mstari wa 2. Ndio hiyo. Aha.
Mungu humjalia mtu utajiri, mali na heshima, asitindikiwe kitu chochote anachotamani.
Aha. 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 Bwana asifiwe. Mungu amekupatia kila kitu unaotamani kwa hii dunia. Ukitaka kukula vizuri, unakula. Ukitaka kwenda safari, unaenda. Ukitaka kununua kitu smart, unanunua. Ukitaka kubarikisha mtu mwingine, unambarikisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ukiendelea na hiyo maandiko nasema, but a stranger, tafuta na kizungu, anakuja katikati, anaharibu mali yako, yeye mwenyewe anabaki kuifurahia nani yako. Hebu tusomee na kizungu kidogo.
Some people great wealth and honor and everything they could ever want. But then he does not give them the chance to enjoy these things. They die, and someone else, even a stranger, ends up enjoying their wealth.
Nilikuwa naongea Kikuyu. Umesikia kizungu? Umeelewa?
Yaani hizi ni mali umelea, umeweka, unaingiza mtu mwingine katikati ya mali yako, anajaribu kukuwekea hekima yenye hukuwa nayo, na kwa ukweli sio ya kawaida. Anajaribu kuonyesha unafaa kufanya hivi ndio mwenyewe abahatike. Anang'ang'ania kabisa, unakuta dakika ya mwisho unakufa, anabaki na mali yako akiifurahia, a stranger. Bwana asifiwe.
Amen.
Na saa hivyo unaona watu wengi walikuwa na mali, walikuwa wameendelea mbali, walikuwa mpaka na hekima, lakini mtu mwingine alipoingia katikati, balaa na mikosi ndizo hizo. Unaishi tena kuwa maskini, unakufa ukiwa maskini, watu wengi wanakaa bila kitu, maana mwingine amezinyakua, anazienjoy tu. Ambia mwenzako kama kuna stranger kwako akuondokee. Na hiyo ni roho fulani, unakuta huyu mtu si yeye, ametumiwa na roho fulani ya shetani ndio kuja ng'ang'ania maisha yako, aiharibu, baki bila chochote. Na kwa ukweli hata kufa kwako unakufa maskini. Kimbia nami katika kitabu ya Mhubiri bado 5:13. The same same Ecclesiastes 5 mstari wa 13.
There is another serious problem I have seen under the sun. Hoarding riches harms the saver.
Hebu kwanza nyamazia hapo. Hapa naongelesha wale watu wanaendaga biashara, wanajiwekea hizi mali, mtu hata hawezi kula lunch juu ya save. Hello. Atumia arĩa menyitagia mũthiori, nĩ ũranjigua?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Athuri arĩa makinyagĩra mbeca na haha thutha, nĩ ũranjigua? Praise God.
Amen.
Huyu ni mle mtu anasema ya kwamba nchi yetu iko na ukame sana, hata siwezi nunua shopping nipeleke kwa nyumba, nitaweka hizi pesa kwa banki, maana siku moja nitaitumia kwa kitu fulani. Huyu mtu anakataa hata yeye mwenyewe watoto wake waenjoy, anakataa hata watoto kununulia nguo, anakataa watoto wasome masomo mazuri, anakataa yeye mwenyewe kufurahia hata akionekana kwa barabara. Ndio hizi mali zake aziweke kwa banki zikiwa zote. Bwana asifiwe.
Amen.
Hajaifurahia chochote hata moja, lakini one day unasikia kuna vitu zinaunganishwa mahali, kama zile vitu zilikuwa zinawezekana, kuna birika za gold mahali, kuna sufuria za gold mahali. Ukienda ununue moja, hata kama utainunua bilioni 3 itakupea bilioni 1, na kwa ukweli unaenda unanunua, lakini unakosa market. Bwana asifiwe. Zile milioni zako 3 zinaenda na maji. Hebu soma mstari wa 14 usikie. Soma 14.
Money is put into risky investments
Risk investment. Biashara za kuriski. Juu unasikia zinaleta mali mingi, na hiyo miaka yote haujawahi ifurahia, wala watoto wako hawajawahi ifurahia, na kwa ukweli unashuka unabaki bila kitu. Endelea kidogo.
that turn sour and everything is lost.
Hata watoto wako hawafurahii. Walikuwa nasikia baba alikuwa na mali, lakini hatukuziona. Walikuwa nasikia mama alikuwa na mali, lakini hatukuziona. Banki ukienda uangalie statement inasoma ulikuwa almost kufikisha bilioni, lakini siku moja ukatoa zote ndio ujaze tena, zikaenda na maji. Ole wangu, umejinyima, umenyima watoto wako, umenyima hata biashara zako kuiongeza. Hata kwa ukweli ukiulizwa kulienda aje, hauwezi elewa. Mama mmoja alinikuta hapa kwa madhabahu akiwa ameenda mahali, kaambiwa na mtu tu, mama fulani, kamwambia sasa wewe mama, nakuona vizuri sana na kenye naona umebarikiwa sana, enda kwa banki unitolee zile pesa uko nazo. Na kwa ukweli mama alikuwa na pesa more than 2 million. Akamwambia sisi hatuwezi toa pesa, msichana wangu hayuko. Akamwambia hapana, Mungu anasema ukitaka kukataa kutoa hizo pesa utakufa, lakini nitakuombea ziongezeke zikuwe more than 4 million. Mama kusikia hizi ni pesa, akasema ni vizuri.
Twende kwa bank. Wakaingia kwa bank, akaenda akatoa zile pesa zote, kaambiwa funga macho, twaria ũcio ndũrĩ mũhoi, acha tukujue. Pesa zote zikawekwa pale kwa meza, akaambiwa piga magoti, maombi ikazidi, maombi ikazidi. Mmoja akachomoka chini ya maji, kachukua kibeti yake, kaleta ingine, kaweka pesa tredi pale, zake zikapelekwa. Maombi ikiendelea, walikuwa wanasemea amen pale kwa mlango. Hapo ndio nilikuwa nasikia amen inaenda ikienda. Kuamka akakuta chondo chake ndio hizi, lakini imejaa makaratasi. Hebu niambie kama utakufa. Ole wangu, watoto wako hawajui kama uko na pesa. Ole wangu, labda ulikuwa unaweka siku moja ukikufa labda wapate pesa zao pale, lakini zimeenda na nani? Ambia mwenzako hiyo ni roho. Hiyo ni roho. Hiyo ni roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu rudia mstari ya 14 bado the same verse.
Money is put into risky investments that turn sour, and everything is lost. In the end, there is nothing left to pass on to one's children.
Bwana asifiwe. Ati mpaka mwishowe hakuna kitu inabakishiwa watoto wako. Kwa hivyo ile roho ilikuwa umezaliwa nayo umaskini bado imefuata uzao wako. Ĩro ũcio ũngĩ kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ waku. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ waku. Niulizie mwenzako, kuna kuanga na suluhisho? Kuna kuanga na solution? Tusome Malaki 3:11 ndio tumalize ibada ya siku ya leo. Wale watu wana riskingi biashara, leo nitawaombea Mungu awasaidie kukuwa na kitu inaitwa spirit of discernment. Good. By the DJ huku watu wamesoma. Umesikia? Bwana asifiwe. Ndio ukiingia kwa kila biashara unaielewa. Juu kuna biashara unaweza ingia upate imekukula badala ya uikule. Na ni maandiko inakanya inasema hapana. Tusomee hiyo Malaki 3:11.
Wadudu waharibifu
Wadudu waharibifu
nitawakemea.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii ni roho inaleta wadudu kwa kukula mali. Eh? Hii ni roho inaleta hii vitu ama hii maroho kukula mali. Maandiko inasema ya kwamba nitaikemea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo si kwenda kwa waganga, si kutafuta suluhisho kwa watu wengine, si kwenda kuuliza nitafanya nini, sio kujianika. Hata hiyo usiambie mchungaji ulifanya, ambia Mungu acha iende sasa. I start afresh. Hii roho niikemee isiwahi nirudia. Kwa ukweli huwezi tafuta mali yako ukuje uombee mali yako irudi, mipango yako iendelee vizuri, then siku moja tu roho iingie ikule mali yako. Umepeleka watoto wako wameenda ng'ambo, wamekuambia mama, shika hizi pesa, nataka ununulie ile shamba mahali fulani, lakini kabla ununue ziweke tu ndio ziongezeke, ndio shamba ikikuja tuijenge. Kijana anaenda analeta pesa, analeta pesa, inafika milioni 6. Siku moja anakuambia mama, sasa tuko ready tuanze kujenga. Mama anashikwa na mwenzake, wanawaambia na wacha tuombee hizi pesa. Bwana asifiwe. Wale watu wanaongeleshangwa na malaika, mjuanga ni malaika gani wanaongeanga saa zingine. Kozi kuna group unaweza kaa nayo ikwambia ni malaika anaongea, lakini malaika wa shetani. Mwathani auga atiriri, mbeca iria ciothe wĩigĩire nyũmba nĩ ndĩracienda nĩgetha ndĩcirathime nĩgetha ciciarane, tondũ ndarauga ũkĩiga bengi, ndaramenyete mũgĩtwara mbia nake bengi. Mtu akikwambia hivyo muite shetani na umkemee kabisa. Hakuna na wewe dabrakadabra inaweza kuja ifanywe hapa kwa madhabahu. Pastor Julius, ongeza ingine, leta ingine, toa hapa, wekelea hapa, zalisha 200. Wewe una hizi wewe. Wale watu naonanga wakienda pale, niko na cases kadhaa hapa. Hauwezi, hakuna miracle inaweza fanyika pesa yako izaane hapa. You have to work. Lazima work hard upate pesa. Usiambie kuna miujiza itatoka mbinguni pesa ikuje kama mana. Hapana. Ruta wĩra na kĩo. Ngai akũhe mbeca. Wathiĩ biacara ĩyo.
Wote. We. Sio mimi. Siku hizi ni ufanye kazi, ununue unga 220, uende ununue sukuma ya 50 na avocado ya 20 na karoiko ka 10, ukule vizuri.
Amen.
Actually you are healthy. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩu. Waremwo nĩ ũguo thiĩ kwa mamu wanyu, gĩra mbembe cia gĩthĩi. Tene twarĩaga mũtu wa gĩthĩi na tũkahũna. Tua matharũ nginya onakorwo nĩ ma ndũma, ũkũhagĩre. Ndũkarire mũra tũkwĩ mana mekuma na kũrĩa ũreherwo atĩ maume igũrũ. Ni kwanza mama Alex aliniambia ataniletea mbuzi mzima. Harakisha mama. Leo kwa fridge. Kĩndũ gĩa kwĩyethera nĩ kĩ? Ni kĩega. Bwana asifiwe.
Amen.
I believe kuna miracles huwa zinafanyika. Maana Mungu anaangalia roho yako naona hauna any other way. And that is why anatumanga malaika mtu mmoja anaambia enda pahali huyu mtu amenililia sana na kwa kweli nimeona hana njia, mpelekee unga. Alale leo, kesho nimfungulie kazi. Mtu mmoja atoke kwenye ametoka amwambie natafuta mtu wa kunifulia, unaweza akuje akuajiri, uende umfulie, muendanishe na yeye, Mungu amuguze, aongeze mshahara yako ifike 10,000, uone utaweka biashara, utafuafua ile biashara iendelee, uanze kuajiri wengine.
Amen.
Maũndũ marĩkũ ma mũrambia? You have to start somewhere. You have to work ndio ukule na ukunywe, usomeshe watoto. Hizi zile baraka tumeambiliwa na tumeshikana mikono kwamba Mungu atatupea pesa ya shule, ni kwa maana Mungu anajua you are working, ni kwa maana Mungu anajua kuna mahali unazitoa, ni kwa maana Mungu anajua kuna mtu ameandaa. Lakini sio ndio ulale ujifunike na blanketi, unanyambia huko ndani ukidhani pesa zinakujileta hapo. Pia mwenzako not now. Hey. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa wĩra. Na waremwo nĩ wĩra. There is a solution in Mombasa. Wapi? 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 Ufanye? Ufanye nini? Mpaka ufanye nini? Thank you. Kweka nini ndĩrauga? Tuko na suluhisho ya wale wadhaifu, wale hawataki kusikia na kutii sauti ya Mungu. Shakahola is free. It is free. If you want to see, he's Jesus, not our Jesus. Ũcio ti Jesu witũ, nĩ wa witũ arĩa ũhana arauga tũra mũno, ikara mũno, rĩa wega na ũnyue wega, rugĩrwo wega na ũrugĩre andũ aku wega, no na wagĩre no nyite noti.
Amen.
Ti ũrimũ twaragĩre mũndũ milioni 7, we arĩe na ndarehinga, we wĩhinge ũkue. Takĩrĩ ũndũ ĩmwe. Suluhisho ya hii mambo yote ni kemea. Tuendelee, hebu soma tena.
Wadudu waharibifu nitawakemea wasiharibu tena mazao yenu.
Unasikia? Suluhisho ni nini? Omba ukemee wale wadu. Actually ona ndunerwo fast. Hoya ũrume roho ũyũ ũingate maroho maya makwehere nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na kĩ na rũgendo. Kama wewe ni mdhaifu, ambia Mungu niondolee roho ya udhaifu. Kama una kazi, na kuombea Mungu akupee kazi. Kama kazi yako haisongi, tunaomba tuamini kazi itasonga.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndio ukikuja hapa tuiombee, tunaambia Mungu, tunaitisha customers. Imagine hata ule mtu ako pale kwa barabara anauza masanduku, anaombaga daily he customer. Na ithuĩ haha tũrera Ngai twarega gĩ andũ acio ti a Ngai othe no wa ngoma tondũ wĩra nĩ kĩ?
Gũtirĩ. Nĩ wĩra.
Rĩu haha nĩ speed ya mũndũ ĩtwaraga mũndũ kĩrathimo-inĩ gĩake, nĩ ihenya rĩaku rĩa
Mahoya.
mahoya. Mimi nikitoka nyumbani nashikanga hawa watoto wangu, tunakaa chini tunaambiana, wacheni tuombe, tukemee ile roho tunaweza pata kwa barabara. Juu tu lazima tuende tushike baraka zetu. Bwana asifiwe. Mambo zako zote ukiona haiendi vizuri, kemea hiyo roho. Tafuta mchungaji, mwambie tusaidiane, tukemee hii roho. Ukiona kazi yako haisongi, hii ni roho imeachiliwa, kemea hiyo roho, mambo zako isonge. Ukiona kenye unapata yako leo ni kesho, ambia Mungu nataka Kwenye nilienda jana nikafaulu hii biashara, niende bado nifaulu, nipate pesa ingine niongezwe.
Yako. Amen.
Bwana asifiwe. Sikatai watu wanatumana na Mungu, wanaambiwa kula hii, kula hii, lakini you have to work. Ona mũndũ ũcio akinya nĩ gũtũmanĩrwo, kuna vile walikuwa wamefanya kazi na Mungu wake. Rĩu gũtitũire indo iria ciaragwo atĩ anga nĩngũkũheanga we. We, imagine 1,000 saa hii haufanyi shopping hata ya siku mbili, ni ya siku moja. In fact nowadays tunaomba hata usipate mgeni kwa nyumba, wewe na familia ndio muweze kukula vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu mtu mwingine anakuambia ati Ngai anjĩra we mtu ati tũrĩ na ciana ciakwa, na wewe ũrathiĩte kũruta kũ? Bethsaida, you have to work. You have to wake up. Tuhoe Ngai atuhe mawĩra mega na mathaka. Ciana citũ ciĩtagwo mahechara, magraduate, mahambage ndege matuikagĩrie na gũkũ, tukahota kũruta taithi, tondũ niĩ mwarega kũruta taithi niĩ ndikuona gĩa kũrĩa, kĩu nĩkĩo ndĩaga, ũcio nĩguo wĩra wakwa.
Amen.
Lazima utoe tithe, lazima utoe sadaka nifanye ka. La sivyo niambie nirudi nyumbani nisikae pale na wachungaji. You have to work. Bwana asifiwe.
Amen.
Tori ũcio ũngĩ wandĩkĩtwo kũ kana wĩyandĩkĩte wĩra ũrĩkũ ũmenye ũmũthĩ. Mũũrie Ngai tũmenyane. Mũrie, muulize tu, wendagia kĩ? Kana ũthũkũmaga kũ? Kana wonaga mbia ciaku atĩa? Njũrĩrie tu. Hebu muulize. Wonaga atĩa? Fine, akorwo nĩ mũthuri ũkũrehagĩra, you are blessed. Bwana asifiwe. Wonaga ndũmũri, tinda andũ mararia. Tondũ nĩngũrũgamia andũ atatũ manjĩre wonaga atĩa? Hii. Bwana asifiwe. Wĩra nĩ wĩra nĩ wĩra.
Wĩra.
Bata nĩ wĩra umanĩte na kũrĩ ũ? Ningĩ ndũkanjĩre wĩra nĩ wĩra wĩkore iũndũ-inĩ uge nĩ mũhunjia ũraugire we ndindaiga wĩra umanĩte na kũrĩ ũ? Mũndũ ũrĩa aratwara baithikiri barabara-inĩ akainũka na matano, ũcio nĩ wĩra. Mwenye anaenda na motorbike anarudi kwake nyumbani na 1,000, hiyo ni kazi. Mwenye anaenda na taxi kwa barabara, hiyo ni kazi. Mwenye anaajiriwa kulimia hizi mahindi analipwa 500 zake, hiyo ni kazi. Mwenye anasimama pale kwa hoteli akiita watu bado ni kazi. Mwenye anaweka gunia yake hapa akiuza soko ni kazi. Mwenye anauza vitu zake hapa ni kazi. Kuna vile unaamkanga asubuhi unajua umeenda na korwo manduthiaga. Mabiũ nĩ kũrega ta makona igũrũ kĩgũta nĩ kĩrume. Bwana asifiwe. Na andũ acio nĩo maratũgia kanitha-inĩ makiuga gũtirĩ Ngai. Ndũraga hoyagĩrwo na gũtirĩ Ngai, no ũhoyagĩrwo wĩ kĩrengeti-inĩ, ũhoyagĩrwo wĩ kwana rũcinĩ, mũthenya wa gatatũ no njukũ ciothe, mũthenya wa kana ũroria chairlady, kanitha ĩhanaga atĩa Sunday? Nĩwe gathũkie. Andũ acio nĩo tũrarega kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe.
Amen.
Njũrĩria mũndũ ũcio ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Rora ũcio wĩ thutha ũmũrie ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Akorwo ndũrĩ wĩra rũgama ngũhoere wĩra. Ngai akũhe wĩra. Na nĩ ndakũhoera ũkandehera gĩcunjĩ haha. Akĩrĩ gĩakwa atakĩrĩ gĩaku. Na ũrĩa ũrandehera ũhũthĩtie noguo ngũhũthĩria irathi cikũ ingĩ. Twakĩrĩ Ngai wanjĩrire we nawe akũhete wĩra ũrĩkũ ndũrehe tũũhoere. Ũkanjĩraga mũtungati nĩ twahoire wĩra wakwa na ũgĩthere. Na nĩkĩo ndĩrahotire gwaka nyũmba ĩno ya milioni 3, ndĩragũra ngari ĩno, ndĩraiga iũndũ ici, ona ndĩna wĩra wa gatano ndĩraiga tondũ nĩ Ngai. Nawe nengera kĩndũ ndĩe. Tondũ nacio warega nacio Ngai no arĩũkaga kũria mũhunjia arĩire kũ? Atakĩrĩ niĩ. Ĩ kwanja Pastor Kĩmaru wĩna thirĩ wakwa. Rĩu maũndũ maya no nginya tũgathiĩ tũgĩtagia. Bwana asifiwe. Mũndũ ũtahete gacunjĩ eke atĩa? Kuna mtu mwingine Asha moja na sitakwambia nani aliniambia kuna watu wanaonanga hapa sisimami kuombea tithe, anarudisha zake kwa mfuko. Sitakuwa zikikuongelesha kabisa. Ukirudisha kwa mfuko zinakuita jina Wanjiru, unanipeleka wapi? Actually my name is Wanjiru, kana ndũnjũĩ. Ngai anjũĩ na rĩtwa rĩu rĩa Gĩkũyũ, ndanjũĩ Mĩrĩani. Bwana asifiwe. Nataka tusimame tukemee hii roho venye tumeambiwa. Na najua Mungu atatusaidia. Mwĩrĩ wekwo gym ũmũthĩ biũ nĩgetha ngoma ndakone hako ingĩ. Mdomo yako sasa ndio iko kali. Tupewe tu na DJ wetu wimbo moja tu ya kujipeleka mbele za Mungu. Only one song. Bwana asifiwe.
Kuna mtu amekwambia uongo, ile kazi anafanya hapa. Watu wanakataa kuambiana kazi. Kama kawira ni wĩra ũrĩa Ngai akũheire. Na ũcio nĩguo tũrakũrathimĩra. Tuheo rwĩmbo rũmwe tu. Kujiombea hivyo ikiendelea, ambia Mungu nisaidie, nitoe kwa hizi mashida. Ongea na Mungu, ongea na Mungu, ongea na Mungu. Kemea ile maroho imeshika baraka zako, kemea zile maroho zimekutangulia, kemea zile maroho zimesema hautafika, kemea, kemea hiyo maroho ilisema hautaendelea. Kemea roho yote ile, iwe ni ya mwanamume, iwe ni ya mwanamke, kemea, kemea, anza kujiombea. Hata kama utatoka kwa kiti, hata kama utatembea, hata kama utakaa chini, anza kuomba. Nataka ushike your neighbor, mtu mmoja tu karibu na wewe. Tumshike hapo kwa watu gani? Shika mtu mmoja, tuombe pamoja. Mwambie ile heshima yako ilipotea leo imerudi. Ile baraka yako ilikuwa imepotea imerudi. Ile mipango yako ya safari nzuri ulikuwa umepanga imerudi. Ile mambo yote ulipanga Januari ukivukisha mwaka leo imeanza upya. Kuanzia leo safari yako ya baraka imeanza. Na zile nzige zilikuwa zinakula leo Mungu amekuondolea wewe na familia yako. Na kuanzia leo kila kusudio baya ilikuwa imepangwa na shetani imefika mwisho. Mungu ako na kusudio nzuri kwa maisha yako, na nimekutabiria wewe na watoto wako, wewe na kazi yako, wewe na mipango yako inaendelea vizuri. Na huu mwaka kabla uishe utapata baraka zako na utazipata zikiwa fresh. Na kwa ukweli kenye imeibiwa leo Mungu ameiregesha upya. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu twanyenyekea mbele zako mchana mwema wa leo Bwana. Kweli vitu zetu zimenyang'anywa na shetani, kweli tumeng'ang'aniwa Mungu wa ajabu kutofika kenye Mungu wa ajabu umetuelekeza. Kweli milango zetu zimeshikwa, zimefungwa, Mungu wa ajabu ndio tusifike Bwana. Kwa ukweli Mungu wa Israeli tumejaribu kutangulia, lakini vita imechacha. Kwa ukweli Mungu wa Israeli kenye tumekuwa tukiwaza tukiwazua imepanguliwa na mwovu shetani. Lakini leo tarehe 7 Mungu wa Israeli mwezi wa 5 huu mwaka Jehova Jireh, baraka zetu umeziregesha upya. Kenye ilikuwa imeibiwa Baba imerudi mara mia elfu na mamilioni. Mwanzo nimesema ya kwamba tukemee na tumeikemea. Wacha mbingu inene na ianze kuanzia saa hii. Zile baraka zetu za mikono yetu Baba irudi upya. Mwathani kwetu na kwa watoto wetu. Inawezekana Baba ni biashara zetu, inawezekana ni amani yetu, inawezekana ni uzao wetu, inawezekana ni watoto wetu, inawezekana Baba kusudio ya maisha yetu Baba. Mwathani kuanzia saa hii Jehova rudishia amani, nguvu na ushindi. Tawala maana wewe ndiye unaweza. Tawala maana wewe ndiye Mungu. Tawala maana wewe Jehova ndiye unaishi milele. Mwathani, tumekataa umaskini, tumekataa premature kwa baraka zetu, tumekataa premature kwa maisha yetu, tumekataa premature kwa watoto wetu, tumekataa Baba balaa na mikosi, maana wewe unaweza. Tujalie upya, maana wewe ni Mungu. Baba Mungu wa Abraham, Isaac and Jacob, turegeshe baraka zetu kupitia somo la leo Bwana. Wacha vita ya kinyumbani iondoke, wacha maroho ya generational iondoke. Mwathani, wacha Genesis 12 itutangulie, maana wewe ni Baba. Ulisikia kilio ya Sara Jehova, ukasikia kilio ya Elizabeth Baba, na kwa ukweli Jehova ukatimiza, maana wewe ni Mungu. Ile roho ilitangulia Job ilienda na ikaisha, na kwa ukweli Job 42 akabarikiwa na double portion. Hivyo ndivyo tumejitabiria kwa maisha yetu, double portion kwa mikono yetu, double portion kwa mali yetu, double portion kwa watoto wetu, double portion kwa miaka yetu, double portion kwa nyumba zetu, maana ni wewe unapeana. Jehova, tukimalizia izingine kwa sababu wa maadui yetu Wako kila mahali wakitambaa, wengine wakituombea maombi mabaya, wengine wakituendea kwa waganga na wachawi, wengine wakitusulubisha Baba, wengine ni wakora na tunatembea na wao, wengine Baba ni watu wa wivu. Tutenganishe na wao kama mbingu na nchi, wenye wanaipanga baraka za wengine, wenye wanajaribiki na nyumba za wengine ziishe, wenye Mungu wa Israeli wako na roho Mungu wa ajabu kama ya Kaini, iondoe ndani yetu Bwana. Nina imani siku ya leo umeanza upya na maisha yetu. Nina imani siku ya leo Baba umetutangulia. Nina imani umetupea upendo moja. Nina imani umetupea ushirika moja. Na kwa ukweli kenye ilikuwa tatizo imeondoka jioni ya leo. Tunakushukuru na tunakusifu tukijua kwamba yote yawezekana. Asante kwa ibada safi nzuri na yenye Mungu wa ajabu ya kubariki kila mmoja. Asante kwa malaika wako Baba. Asante kwa Roho wako Mtakatifu. Asante kwa wachungaji na kwa watu wote. Na asante kwa Maweko TV. Mwathani, tubariki tukiwa wote, maana sisi ni watu wako. Mwathani, kuna wenye watatembea, kuna wenye watatumia means zote kwenda nyumbani, na waombea uzingiro wa damu ya Yesu. Mwathani, zile maroho tumekemea siku ya leo isibaki wala isifuate watu wako, ila tu nimeiharibu na kutuma kuzimu Baba, na nimeifunga mpaka siku ya kesi. Umetuahidi pesa ya shule na umesema Baba Jehova tutaipokea. Tupe, maana unaweza. Peana renti Baba, peana pesa ya biashara, peana kazi Jehova, peana kibali Mungu wa ajabu. Na watoto wetu wakirudi shule wazingirwe na damu ya Yesu, wapende waonekanie, na kwa ukweli jangwani watoke. Na ukitimiza nitasema ni asanti. Baba, tunasema ni asanti kwa kila kitu. Tunasema ni asanti kwa kila kitu. Tunasema ni asanti. Asanti Baba. Asanti Jehova. Asanti Baba kwa uwezo na nguvu zako. Nashuhudia uwepo na uwezo wako, nikijua kwamba tumetamatiza na wewe, na kwa ukweli tumeona ukuu wako Baba, na ni katika jina la Yesu tuomba na tumeamini. Amen. Amen.